Kwingineko mtazamaji, mara tu baada ya kutolewa kwa ripoti ya kazi nchini China, wataalam kote duniani wamekuwa wakifuatilia na kutoa maoni chanya. Kwenye mkutano wa pamoja nchini Kenya, wataalam wameelezea matumaini yao kwamba ukuaji wa uchumi duniani utaleta mabadiliko makubwa, sio katika nchi ya China yenyewe bali pia katika mataifa yote kote duniani.
Hawa Wakenya kutoka sekta mbalimbali walielezea kuridhishwa kwao na ripoti hiyo ambayo iliangazia masuala mengi ya kimsingi ikiwemo ukuaji wa uchumi, uendelezaji wa miundombinu, uimarishwaji wa amani duniani na masuala ya kidiplomasia. Akifafanua masuala mbalimbali ya ripoti hiyo, Zhao Jiang, naibu mkurugenzi wa muungano wa Wachina nchini Kenya, amesema kwamba China imepiga hatua kubwa katika kutimiza malengo yake na ahadi zake kwa Wachina na dunia nzima.
We have the 1.4 billion people, and then according to this green output converted into the daily, means each Chinese people, they have 1.36 kilo food every day. So means which is enough. And then you see food security is also is very priority every government is looking at.
Kwa kauli moja, wataalamu hawa walisisitiza umuhimu wa nchi za Afrika kuiga utendakazi wa China.
Afrika pia imepata nafasi, nchi za Kiafrika kupata zile viwango vya teknolojia ama fedha za kujiendeleza kiuchumi kutoka China. China today is the largest development financier for African countries and also the largest source of technology, especially in emerging areas such as artificial intelligence, green energy development. Naona ya kwamba China imekuwa mshiriki mkubwa sana wa Kiafrika.
Kwa miaka 10 sasa, ukanda mmoja na njia moja umekuwa na mchango mkubwa zaidi katika ukuaji wa maendeleo ya mataifa yanayokuwa kiuchumi, hususan bara la Afrika. Kulingana na ripoti ya kazi ya serikali ya China ya mwaka huu, miradi ya ukanda mmoja na njia moja imepewa kipaumbele.
Nchi hii imefaidika sana kutokana na serikali ya Uchina kusaidia katika kuendeleza project zile nchi imekuwa nayo, kama zile project za kuendeleza infrastructure ama inaitwa miundo mbinu. Tunafurahia kwamba uchumi wa China pia inaendelea.
China sasa iko tayari kukubali watu zaidi ambao wangependa kuwekeza kule. Tunapoangalia kwa sekta ya mawasiliano, bara la Afrika ni bara ambalo lina potential kubwa sana ya kuendelea katika sekta ya mawasiliano. Unapoangalia ubunifu mwingi unaotokana na mawasiliano kutoka hapa katika bara la Afrika.
Suala la ujenzi wa miundombinu, wataalamu hawa wanasema kwamba China imejitahidi iwezavyo kuwekeza katika sekta hii ughaibuni, ambapo mataifa mengi hususan Afrika yanajivunia baadhi ya miundombinu ya kipekee iliyofadhiliwa na serikali ya China.
Walikuwa wanafanya construction using certain methods. Kutengeneza, for example, kujenga mabarabara. Ukiona vile Wachina walijenga expressway, hata SGR, vile walijenga hizo bridges, vile Wachina walifanya ni practice technology.
I'm looking forward to us as a country and us as Africans to learn more about food security, food technology, because nafikiri umaskini mwingi sana ni kwa sababu we do not have enough food.
Mkutano wa mwaka wa bunge la umma la China ulifunguliwa tarehe 5 mwezi huu kwenye jumba la mikutano ya umma wa Beijing na kuhudhuriwa na Rais Xi Jinping na takriban wajumbe 3,000 kutoka sehemu mbalimbali, makabila mbalimbali na sekta